Rahmani Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie ndani ya Qur'an tukufu kwa yeye ndio ambaye aliyeumba kila kitu kama alivyosema wa khalaqa kulla shay. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye aliyeumba kila kitu. Bimaana kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi hicho ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yeye ndio ambaye aliyeumba kila kitu, asema wa khalaqa kulla shay, na akaumba kila kitu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema hal min khaliqin ghairullah, hivi pana muumbaji mwingine asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Aya pia hii inaendelea katika bayana na uwazi ya kwamba hakuna muumbaji mwingine yeyote zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muumbaji ni Mwenyezi Mungu, na akisichokuwa yeye Mwenyezi Mungu itakuwa ni kiumbe. Maana yake yeye ndo ambaye aliyeumba mahala, yeye ndo ambaye aliyeumba sehemu, yeye ndo ambaye aliyeumba upande wa juu, upande wa chini, upande wa mbele, upande wa nyuma, upande wa kulia, upande wa kushoto. Yeye ndo ambaye aliyeumba arshi, yeye ndo ambaye aliyeumba kursiyo, yeye ndo ambaye aliziumba mbingu saba na ardhi saba, yeye ndo ambaye aliumba majini, binadamu na malaika, na vyote ambavyo si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu yeye ndiye muumbaji na yeye ndo ambaye aliyekuwepo kabla ya kuumba chochote, kabla ya kuumba chake. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ya Imran ibn Husayn radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwepo, amekuwepo na wala hakuwa chochote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana Allahu wa lam yakun shay, wala hakikuwepo chochote kisichokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia hadithi hii inakabayana kwamba Mwenyezi Mungu alikuwepo kabla ya kuwepo kwa arshi bila ya arshi, kabla ya mbingu bila ya mbingu, kabla ya kursi bila ya kursi. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyeumba kila kilichokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana Allah wa lam yakun shay'un, hakikuwepo chochote. Kwa hiyo nini natija maneno haya tulizungumza? Tija yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwepo wake yupo bila mahala wala upande, kama alivyokuwa kabla ya kuumba maarshi, kabla ya kuumba mbingu, kabla ya kuumba ardhi, kabla ya chochote. Alivyokuwa Mwenyezi Mungu akisifikana ndivyo alivyo sasa Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote ni sifa ambazo ni azalia abadia, kama alivyosema Imam At-Tahawi radiyallahu ta'ala anhu wa ardah katika kitabu chake At-Tahawi anasema wa kama kana bisifatihi azaliya kadhalika la yazalu alayhi abadiya, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zake hana mwanzo, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu hana mwisho. Kwa sifa hii ya uwepo Mwenyezi Mungu ni ambayo ni azalia, alikuwa yupo kabla ya kuumba chochote, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ndivyo alivyo baada ya kuumba, yupo bila mahala wala upande. Kwa msingi huu insha Allah Taala kuna makta ambayo imekusudia kuja kuiweka sawa kwa ajili ya shubha ambayo iliyotolewa na huyu mmoja katika ambao umeathirika na athari ya itikadi ya istiwa'i ala al-arshi ala haqiqatihi au ala haqiqatihi, kwamba makta hii ambayo niliyoikusudia kuja kuizungumza insha Allah Taala tutakuja kuizungumza ili kuweka sawa kutokana na shubha ambayo ilitolewa na huyu mtu ambaye aliyoathirika na ujuu wa hisia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo tunamsikia akizungumza.
أين الله؟
أين الله؟ هل يصح أن أسأل هذا السؤال؟ لم لا؟ والنبي صلى الله عليه وسلم قد جعل هذا السؤال علامة على الإيمان. ألم يسأل النبي صلى الله عليه وسلم الجارية فقال لها أين الله؟ قالت في السماء. بل يا مسلمون إن فرعون يعلم أن الله في السماء. قال يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات، فأطلع إلى إله موسى. عيب والله أن يكون فرعون يعلم أن الله في السماء ثم يأتي بعض ينكرون أن الله في
Nadhani nimemsikia amezungumza na kuuliza kwamba aina Allah. Kwa hiyo itikadi yake huyu ambaye anaitakidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko juu, tena juu yenyewe ni juu ya arshi insha Allah Taala. Nimwekea kiporo chake au nimwekea wakati wake maalumu kwa ajili ya kuja kumweka sawa kile ambacho alizungumza insha Allah Taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.